Habari za jioni, good evening. Welcome back to my channel. We are going to talk about this Swahili to English short phrases, right? Especially when you're talking about the past. Ukiwa unazungumzia wakati uliopita. So make sure you like this video if you are learning something from here, and then subscribe to my channel and don't forget to share with friends. Nilipokea, I received. Nilipokea pesa. Let's say you are trying to say you received some money. So it becomes nilipokea pesa, right? I received some money. So nilipokea pesa. I received some money. Or I received some money. Nilikupenda. I loved you. Nilikupenda. I loved you. Nilikupenda sana. You can add sana over here. Means I loved you so much. I loved you so much. Nilikupenda sana. Nilikuona. I saw you. Nilikuona, maybe you saw someone in the market. Nilikuona sokoni. I saw you in or at the market. Nilikuona sokoni. Nilisema. I said. Nilisema. I said. Maybe nilisema kila kitu. Nilisema kila kitu. Maybe you said everything. So I said everything. Nilisema kila kitu. Nilikula samaki. Probably you ate fish. So nilikula samaki. I ate fish. Nililala. I slept. Nililala mapema. Let us say maybe you slept early. So it become nililala mapema. M-A. I slept early. Yes, nililala mapema. I slept early. Niliamka. I woke up. Niliamka saa moja. I woke up at 7. At 7. Yes. I woke up at 7. Maybe 7 a.m. Niliamka saa moja asubuhi. Niliongea. I spoke. Niliongea na rafiki yangu. I spoke to my friend. Niliongea na rafiki yangu. Means I spoke to my friend. Niliketi chini. I sat down. Niliona means I saw. Means niliona, I saw. So I saw. This is AW. Niliona, I saw. Nilituma, I sent. Nilituma pesa. I sent some money. I sent some money.
Nilituma pesa. Money is pesa in Swahili. Nilimpenda. I loved him or her. Nilimpenda. Niliiona. Something else. I saw it. Niliiona. Niliiona maybe mezani. Mezani. I saw it on the table. Niliiona mezani. I saw it on the table. Nilisema ndio. I said yes. Nilisema ndio means I said yes. Right? And then nilikula wali. I ate rice. Nilikula wali. I ate rice and beans. And beans. Nilikula wali na maharage. I ate rice and beans. Nililala mapema. I slept early. Niliamka saa moja. I woke up at 7. Niliongea naye. I spoke to her or him. Nilijaribu. I tried. Nilijaribu tena. I tried again. Nilijaribu tena. Tena means again in Swahili English. Nililia. I cried. So nililia means I cried. Nililia. I cried. Nilienda. I went. Nilienda Tanzania. I went to Tanzania. Nilienda sokoni. I went to the market. Nilienda kazini. I went to work. Nilienda kazini means I went to work. Nilienda kazini. Right? Niliiangalia. I watched it. Niliiangalia means I watched it. Nilifanya. I did. Nilifanya kila kitu. Kila kitu means I did everything. Nilifanya kila kitu. I did everything. Nilisafiri. I traveled. Nilisafiri. I traveled. This one. Yeah, nilisafiri. I traveled. And then nilithibitisha. I confirmed. Nilithibitisha. I confirmed. Nilicheza. I played. Nilicheza. I played. Nilicheza mchezo. I played a game. Nilicheza mchezo. Mchezo.
Nilipanga, I planned. Nilipanga kuondoka. I planned to leave. Nilipanga kuondoka. I planned to leave. So nilipanga kuondoka. KA. Nilipanga kuondoka. I planned to leave. Nilipangilia. Nilipangilia. I arranged. Nilipangilia vitu vyangu. Vitu vyangu means I arranged my things. Nilipangilia vitu vyangu. Niliwasili. I arrived. Niliwasili uwanja wa ndege. I arrived at the airport. At the airport. So niliwasili uwanja wa ndege. Nilidanganya means I lied. Nilidanganya means I lied. Nilidanganya. Nilijaribu kuita. I tried to call. Nilijaribu kuita. Nilijaribu kuipata. I tried to get it. Nilijaribu kukuita. I tried to call you. Nilijaribu kutoroka. I tried to escape. Nilijaribu kulazimisha. I tried to force. Nilijaribu kula. I tried to eat. Nilijaribu kukimbia. I tried to run. Nilijaribu kulala. I tried to sleep. Nilijaribu kujifunza. I tried to learn. Nilijaribu kwenda means I tried to go. To go. Nilijaribu kwenda. I tried to go. Nilisikia. I heard. Nilisaidia. I helped. Nilifanya kazi. I worked. Nilifanya kazi hapa. I worked here. Nilifanya kazi hapa. I worked here. Niliiacha. I left it means niliiacha. I left it. Nilikuacha. I left you. Nilikuwa nayo. I had it. Nilikuwa nayo tangu jana. I had it since yesterday. Nilikuwa nayo tangu jana. Tangu jana. Since yesterday. Nilizungumza. I talked. Nilizungumza means I talked. Nilikimbia. I ran. Nilikimbia. Niliendesha means I drove. Niliendesha gari. I drove a car.
Niliendesha gari. So means I drove a car. Niliendesha gari. I drove a car. Niliendesha gari. Nilikuambia. I told you. I told you. Nilikuambia means I told you. Niliendelea. I continued. Niliendelea means I continued. Niliahidi. I promised. Niliahidi. I promised to come. Niliahidi kuja. I promised to come. Niliendelea kusoma. You can add kusoma. I continued to read. Yes. Nilimaliza. I completed. Nilimaliza. I completed. Nililalamika. I complained. Nililalamika means I complained. Nilianza. I started. Nilianza jana. I started yesterday. Nilianza jana. So I started yesterday. Nilianza jana. Jana is yesterday. You can say maybe nilianza asubuhi. I started in the morning. Nilianza mchana. I started in the afternoon. Nilianza jioni. I started in the evening. Nilianza usiku. I started at night. Niliruka. I jumped. Niliruka. I jumped. Nilipika. I cooked. Nilipika chakula. I cooked food. Nilipika chakula. Chakula. Chakula means food in Swahili. Food means chakula. Nilipika chakula changu. I cooked my food. Chakula changu, my food. Niliacha. I stopped. Niliacha kulia. Maybe you were crying and then you are saying that you stopped crying. So niliacha kulia means I stopped crying. Nilisimama juu. I stood up. Nilisimama juu. Nilikualika. I invited you. Nilikualika. I invited you. Nilisaidia. I assisted. Nilisisitiza. I insisted. Nililaumu. I blamed. Nilidhani. I thought. Nilichemsha. I boiled. Nilichemsha mayai. I boiled eggs.
Nilichemsha mayai. Mayai means eggs in Swahili. Nilichemsha mayai. I boiled eggs. Nilijihisi mpweke. I felt lonely. Nilishangaa. I wondered. Nilishangaa. Niliandika. I wrote. Niliandika barua. Niliandika barua. I wrote a letter. Niliandika barua. That means I wrote a letter. Nilisoma. I read. Nilisoma. Nilisoma kitabu. I read a book. Nilisoma kitabu. So I read a book. Yeah, nilisoma kitabu. Nilinunua means I bought. Nilinunua means I bought. Nilinunua simu. I bought a phone. Nilinunua simu. Simu, S-I-M-U, means a phone in Swahili. Simu. Nilinunua simu. I bought a phone. Nililipa. I paid. Niliuza. I sold. Niliuza nyumba. I sold a house. Niliuza nyumba means I sold a house. Niliuza nyumba. Nilitatua. I solved. Nilitatua tatizo means I solved a problem or I solved the problem. Nilihitaji. I needed. Nilihitaji kulala. I needed to sleep. Nilitaka means I wanted. Nilitaka kuondoka. I wanted to leave. Nilitaka kuondoka. I wanted to leave. Nilijali. I cared. Nilielewa. I understood. Nilielewa. Nilisikiliza. I listened. Nilisikiliza. Niliilipia. I paid for it. Niliilipia means I paid for it. Nilikulipa. I paid you. Nilikulipa means I paid you. Nilikulipa. I paid you. Nilimaliza.
I finished. For example, nilimaliza kazi yangu. I finished my job. Nilimaliza kazi yangu. I finished my job. Nilisahau. I forgot. Nilisahau kukwambia. I forgot to tell you. Nilisahau kuuliza. I forgot to ask. Nilisahau kuuliza. I forgot to ask. Nilikumbuka. I remembered. Nilikumbuka. Nilikuja. I came. Nilikuja jana. I came yesterday. Nilikuja jana means I came yesterday. Nilikuja kukuona. I came to see you. Nilisikiliza. I listened. Nilisikiliza kwa makini. I listened carefully. Nilisikiliza kwa makini. I listened carefully. Nilichukua. I took. Nilichukua kila kitu. I took everything. Nilichukua kila kitu means I took everything. Niliosha. I washed. Niliosha uso wangu. Niliosha uso wangu means I washed my face. Niliosha uso wangu. I washed my face. Nilisafisha. I cleaned. Nilisafisha chumba changu. I cleaned my room. Nilisafisha chumba changu. Chumba changu. My room. Nilifunga. I closed. Nilifunga mlango. I closed the door. Nilifunga mlango means I closed the door. Nilifungua. I opened means nilifungua. I opened. Sikuona. I did not see. Sikuenda. I did not go. Sikujua. I did not know. Sikujaribu. I did not try. Sikula. I did not eat. Sikupika. I did not cook. Sikuangalia. I did not watch. Sikumaliza. I did not finish. Sikuanza. I did not start. Sikulala means I did not sleep.
Sikulala means I didn't sleep. Means sikulala. Sikuongea. I did not speak. Sikuita. Sometimes sikupiga simu. I did not call. Sikusitisha. I did not cancel. Sikuahirisha. I did not postpone. Sikutaka. I did not want. Sikuhitaji. I didn't need or I did not need. Sikucheza. I did not play. Sikupanga. I did not plan. Sikuruhusu. I did not allow. Sikutabasamu. I did not smile. Sikutabasamu means I did not smile. Nilithibitisha. I confirmed. Nilishawishi. I convinced. Nilishawishi. I convinced. I convinced. Yes. Nilishawishi. Maybe I convinced you to do something. So I convinced. Nilishawishi. Nilihesabu means I counted. Nilipoteza. I lost. Nilipoteza simu yangu. I lost my phone. Nilipoteza simu yangu. Phone means simu in Swahili. Niliongeza. I added. Niliongeza. I added. Nilitarajia. I expected. Nilitarajia. Nilifundisha. I taught. Nilifundisha kuhusu Kiswahili. I taught about Swahili. Nilifundisha kuhusu. About means kuhusu in Swahili. Nilifundisha kuhusu Kiswahili. I taught about Swahili. Nilibeba. I carried. Nilibeba. Nilipima. I measured. Nilipima. Nilichanganya means I mixed. Nilichanganya. I mixed. Nilichanganya. Tulijifunza. So now it's we learned. Tulijifunza Kiswahili. We learned Swahili. Tulijifunza kupika. We learned to cook. Tulijifunza Kifaransa. We learned French. Tulienda nje. We went out. Tulienda nje means we went out. Tulijaribu. We tried. Tulijaribu means we tried. Tuligawanya. We divided. Tuligawanya. We divided by two.
Tuligawanya kwa mbili, by two. Tuligawanya kwa mbili. We divided by two. Tulidanganya. We lied means tulidanganya. Tuliishi hapa. We lived here. Tuliishi hapa. Tulikula samaki. We ate fish. Tulikula samaki. Tulipendana. We loved each other. Tulipendana. Tuliwaheshimu. We respected them. Tuliwaheshimu. Tulisafiri. We traveled. Tulisafiri means we traveled. Double L E D. We traveled. Tulisafiri. Conversations. Ulisafiri? Did you travel? Hapana, sikusafiri. No, I didn't. Ulinunua viatu? Did you buy shoes? So here it was did, not didn't. Did you buy shoes? Ulinunua viatu? Ndio, nilinunua. Yes, I did. Uliniona? Did you see me? Hapana, sikukuona. No, I didn't. Ulikula? Did you eat? Ndio. Yes, I did. Ulienda? Did you go? Ndio, nilienda. Yes, I went. Yeah, these are some pictures with some Swahili captions. So for instance here, nilipokea zawadi. I received a gift. Nilipokea zawadi means I received a gift. Nilipokea zawadi means I received a gift. Nilipokea zawadi. Another picture is nilikupenda. So maybe you are no longer in love with him or her, but you are trying to tell him or her that I loved you. Nilikupenda. So this means I loved you. Nilikupenda. Long time ago, probably. Nilikupenda. I loved you. Nilikula matunda. These are past phrases. I ate some fruits. Nilikula matunda means I ate some fruits. Nilikula matunda. I ate some fruits. Yeah, here we have lot of fruits. We have watermelon, we have mangoes, we have banana, we have this is called banana, watermelon, tikiti maji. We have oranges, machungwa. We have a lot of fruits over here, as you can see. Yeah. So, and then nililala. So means I slept. Nililala. I slept. Nililala. Niliamka saa moja. I woke up at 7. Niliamka saa moja.
Nimeona. This is present perfect. Nimeona means I have seen. Nimeona, I have seen. Nimetuma, I have sent. Nimetuma, I have sent. Nimeenda, I have gone. Nimeenda mjini. I have gone to town. Nimeenda kijijini. I have gone to the village. Nimeenda nyumbani. I have gone home. Nimejaribu. I have tried. Nimejaribu. Nimepika. I have cooked. Hizi ni sentensi ambazo zipo katika wakati uliopo mtimilifu. Present perfect tense. Nime, I have. Nimecheza. I have played. Nimecheza. Nimepanga. I have planned. Nimepanga. This is nimepangilia over here, not nimepanga. Nimepangilia. Yeah, so it's like nimepangilia over here. Nimepangilia. Nimepangilia. I have arranged. Nimewasili. I have arrived. Nimewasili. I have arrived. Nimefunga means I have closed. Nimefunga. I have closed. Here we go. Nimepokea. I have received. Nimepokea zawadi. They probably have received a gift. Nimepokea zawadi. A gift is called zawadi in Swahili. So I have received a gift, maybe from your friend. Nimepokea zawadi. I have received a gift. Nimechukua. I have taken. This is present, it's present participle, past participle. Yes, past participle. Yeah. Nimechukua. I have taken. Nimeongea. I have spoken. This is also past participle. Nimeongea. I have spoken. Nimekula. I have eaten. Nimekula. I have eaten. Nimekupatia. I have given you. Nimekupatia. Nimelipa. I have paid. Nimenunua. I have bought. Nimelipa. So here is nimeuza. I have sold. Nimeuza. I have sold. Nimeuza. Nimeuza. I have sold. Maybe I have sold my phone. Right? Nimeuza simu yangu. My phone. I have sold my phone. Nimeuza simu yangu. Nimeiona. I have seen it. Nimeiona. I have seen it. Nimesikia. I have heard. Nimesikia means I have heard. Nimesikia. Sina wazo. I have no idea. Sina wazo. I have no idea. Sina tatizo. I have no problem. Sina tatizo. Sina Kitu. I have nothing. Sina kitu. Nina tatizo. I have a problem. Nina tatizo. Nina tatizo kubwa. I have a big problem. Nina tatizo kubwa. Nimefanya means I have done. Nimefanya. Nina kitabu. I have a book. Nina kitabu. Nina hadithi. I have a story. Nina hadithi. Nina nyumba kubwa. I have a big house. Nina nyumba kubwa. Nina nyumba ndogo. I have a small house. Nina nyumba ndogo means I have a small house. Nina nyumba ndogo. Hajasema. She hasn't said. Hajasema. Hajaenda. She hasn't gone. Hajaona. She hasn't seen. Hajasikia. He hasn't heard. Hajajaribu. He hasn't tried. John hajaja. No, hajala. John hasn't eaten. John hajala means John hasn't eaten. Alikuja saa moja. She came at 7. Aliandika. She wrote. Aliniambia. She told me. Aliniuliza. She or he asked me. Aliniuliza means she or he asked me. Right? Yes. Walinisaidia. They helped me. Walituambia. They told us. Walituambia means they told us. Walisisitiza. They insisted. Walisafiri. They traveled. Walikuja ndani. They came in. Waliniona. They saw me. Waliniona. Walikuja usiku. They came at night. Walikuja usiku. Walipata hasara. They got a loss. Walipata hasara. And then you have walienda mjini. They went to town. Walienda mjini. Mjini, mji means town, right? In town, mjini. They went to town. Walienda mjini. Walipata faida. They got a profit. Yes, walipata faida. So they got a profit. All these are in present continuous. Niko tayari, wakati uliopo unaendelea. I am ready. Niko tayari. Niko hapa. I am here. Ninaenda. I am going. Niko sawa. I am okay. Niko huru. I am free. Ninapika. I am cooking. Ninakula. I am eating. Ninaandaa. I am preparing. Ninawaza. I am thinking. Ninaandika. I am writing. Ninaandika means I am writing.
Niko tayari kuondoka. I am ready to leave. Niko hapa kwa ajili yako. I am here for you. Ninaenda nyumbani. I am going home. Siko sawa. I am not okay. Niko huru sasa. I am free now. Ninalala. I am sleeping. Ninakula chakula. I am eating food. Ninakuita. I am calling you. Ninakufikiria. I am thinking about you. Ninakufikiria. I am thinking about you. Ninaandika barua. I am writing a letter. I'm writing a letter. Ninaandika barua. I am writing a letter. Nionyeshe. Show me. Niite. Call me. Niambie. Tell me. Nikumbatie. Hug me. Nisaidie. Help me. Hakuna tatizo. No problem. Nilizaliwa hapa. I was born here. Nilizaliwa Tanzania. I was born in Tanzania. Nilizaliwa 1890. I was born in 1890. Nilizaliwa ninapika. Oh, this was the mistake. Yeah. Yes. Maybe nilizaliwa usiku, let's say. I was born at night. Yeah, nilizaliwa usiku. This is not nilizaliwa ninapika. Nilizaliwa usiku. Let's say usiku. I was born at night. Yes, nilizaliwa usiku. I was born at night. Nitaenda. These sentences are in future, simple future tense, wakati ujao. Nitaenda. I will go. Nitakuita. I will call you. Nitaipata. I will get it. Nitakuona. I will see you. Nitajaribu. I will try. Nitaangalia. I will watch. Tujifunze. Let's learn. Twenzetu. Let's go. Tukutane saa 2. Let's meet at 8. Tukutane mjini. Let's meet in town. Tukutane mjini means let's meet in town. Tukutane mjini. This is L. Yeah. Let's meet in town. Tukutane mjini. Nitakusaidia. I will help you. Nitakualika. I will invite you. Nitaona. I will see. Nitakuona kesho. I will see you tomorrow. Nitajaribu kukumbuka. I will try to remember. Nitakufundisha. I will teach you. Tujifunze Kiswahili. Let's learn Swahili. Twende nyumbani. Let's go home. Tukutane Mbezi. Let's meet at Mbezi. Asante. Thank you. So this is like an exercise, right? Grammar quiz. I woke up at 7 a.m. means Niliamka saa 1 asubuhi. Niliamka saa 1 asubuhi. I woke up at 7 a.m. I go to school by bus. Naenda shuleni kwa basi. I go to school by bus. Naenda shule kwa basi. I like eating pizza. I like eating pizza. Napenda kula pizza. So napenda kula pizza. I like eating pizza. I am going to work. Ninaenda kazini. Ninaenda kazini. I am going to work. We are eating fruits. Tunakula, tunakula. We are eating fruits. Tunakula matunda. Fruits means matunda in Swahili. Tunakula matunda. We are eating fruits. And then we have she is coming. But this is present continuous. She is coming today. Anakuja, anakuja leo. She is coming today. Anakuja leo. Last week, wiki iliyopita. Last week, I bought a new car. Because this is past tense or simple past. So the correct answer is bought. I bought a new car. Wiki iliyopita nilinunua gari jipya. Last week I bought a new car. I have seen it today. Nimeiona leo. I have seen it today. Nimeiona leo. I have seen it today. Nimeiona leo. My friend has come back. Rafiki yangu amerudi. So rafiki yangu, my friend, rafiki yangu amerudi, has come back. Amerudi. So this is amerudi. U-D-I. Amerudi. Rafiki yangu amerudi. Let me type it again. Amerudi. Rafiki yangu amerudi. My friend has come back. I went out last week. Here is went because last week is the past. So I went out last week. Nilienda nje au nilitoka wiki iliyopita. Nilienda mean nilitoka. Yes, nilitoka. Yeah. It is nilitoka. Nilitoka. Yes, wiki iliyopita. I went out last week. Wiki iliyopita. Last week. Iliyopita. Yes. Kata means cut. Kimbia, run. Acha or simama means stop.
Nenda, go. Juu, up. Chini, down. Sawa, asante. Okay, thanks. Karibu, welcome. Sikutaka, I didn't want. Sikutaka kwenda, I didn't want to go. Sikutaka kwenda, I didn't want to go or to eat. Probably sikutaka kula, I didn't want to eat. Niliamua means I decided. Decided. Niliamua, I decided. Ninasikiliza. These sentences are in present continuous tense. Ninasikiliza, I'm listening. Ninasikiliza means I'm listening. Ninasema, I'm saying. Ninajaribu, I'm trying. Nimechoka, I'm tired. Niko vyema, I'm good. Sina uhakika, I'm not sure. Ninakula, I'm eating. Ninatoroka, I'm escaping. Ninafanya kazi, I'm working. Ninapika, I'm cooking. Ninapika means I'm cooking. Ninapika, I'm cooking. Thank you guys for watching this video. Please like if you have learned something from this video. Don't forget to subscribe if you are new to my channel. For online classes, WhatsApp or book your class through this number displaying here, +255 622 908404 if you want online Swahili classes, right? Thank you once again. I appreciate for you to learn with me over here. Thank you for everything. Thank you so much. So let me say a big thank you for all of you guys because of you guys trying to watch my videos all the time. So this like I'm appreciating of what you have been doing for me. So it's my pleasure, yeah, to be with you here. So thank you so much. Jioni njema au usiku mwema, whether asubuhi njema, because some of you guys are from different places, so it's like morning right now. Some of you guys, it is evening over there, it is afternoon over there, so whatever. But asubuhi njema for those who are in the morning right now. So but over here in Tanzania it is actually at night. Yeah, so thank you so much. Good night, good morning, good afternoon, good evening. Asante.